Hivi nani anapenda dagaa kama mimi? Jamani, mimi napenda dagaa. Hawa dagaa ni wa Musoma. Huwa kuna dagaa wa Mwanza, wa Bukoba na wa Musoma. Hawa ni wa Musoma. Huwa nawapenda wale wakavu, wasafi, hawana michanga kabisa, na wakati mwingine unaweza ukawala na vichwa. Sasa wakati nawachambua nikagundua kwamba mbona wasafi tu, naweza nikawaosha nikawala na vichwa vyake. Basi nikawaosha, nikawatia chumvi, nikawaandaa kwa ajili ya kuja kuwapika nikiwa na Royco sotojo. Kwanza kwenye pan tunaweka mafuta yanapata moto. Wale dagaa ambao tumewaosha tunawakaanga. Aha, jamani, hadi mate yamenijia mdomoni. Tunawakaanga. Baada ya kuwa wamekaangika vizuri, tunaweka pembeni kwa ajili ya kuja kutengeneza sasa rosti letu. Mafuta yalibaki kidogo, tumekaanga kitunguu, tukaweka kitunguu saumu, baadaye tukaja kuweka nyanya ambazo zimekatakatwa, nyanya tunda zile. Ehe, na tunakuja kufunikia na kuacha rojo letu liive, lakini tuliweka nyanya chungu pamoja na carrot. Tumefunika. Baada ya hapo, tuna check kama nyanya zetu zimeiva. Baada ya nyanya kuiva, basi tunakuja kuzicheck tena kama zimekaa sawa, ili tuweze kuweka dagaa wetu. Lakini hapa unaonaje? Hapa fresh, sasa tukaweka dagaa wale ambao tuliwakaanga, ni watamu hata hivyo walivyo, unaweza ukawatafuna tafuna na ugali ukalumangia labda na kachumbari hivi. Haya, baada ya kuweka tunakoroga vizuri, tutaweka maji na kuacha dagaa wetu waive vile ambavyo inapaswa. Tutaweka Royco sotojo. Hii unaweza kuweka kwenye lolote, kwenye mboga za majani, kwenye dagaa, kwenye nyama, kwenye kuku, kivyovyote. Niliweka vi sachets vitatu kwa sababu dagaa ni wengi. Baada ya hapo, tukaacha dagaa letu liive vizuri, tumetupia mwendo kasi hapo, tunayaonja chumvi. Kama unavyojua niliweka Royco ile huwa ina chumvi, sikuongeza chumvi hiyo, tayari ilikuwa inajitosheleza. Dagaa wenyewe tuliwakaanga na kachumvi, basi roast letu lipo tayari limeiva na kuliwa na ugali jamani. Lakini pia nilipika mchicha ambao tunaumixi na bamia. Ili pishi la mchicha wa bamia nitakuja kushare baadaye, lakini tulikula tukaenjoy, chakula kilikuwa kitamu, amazing.